President Rigathi Gachagua has for the first time opened up about the tribulations in the Kenya Kwanza regime. Speaking Saturday in President Ruto's home county of Uasin Gishu County, Kenya's second in command went bare knuckle on Ruto's allies, accusing them of being disrespectful towards him. Gachagua also claims that several President Ruto's allies are harboring a plan to destabilize the Mount Kenya region. Innocent Ogaro with this report.
The center looks like it may just hold a little longer if the latest outburst by Deputy President Rigathi Gachagua is anything to go by. Speaking on Saturday in President Ruto's backyard, the second in command went bare knuckle on his boss allies, accusing them of showing lack of respect towards him.
The only thing we hate is betrayal. That we hate. Sisi ni marafiki wazuri. Na pale kwa mlima nikiongoza, tunamuunga Rais William Ruto mkono 100%. Na sisi tuko na deni yake ya 10 years. Na sisi ni watu ya kulipa deni. And we are working well with the president.
Sisi watu wa sehemu hii tunajua rais ni mmoja, naibu wa rais ni mmoja, mawaziri ni wale walichaguliwa, magavana ni 47, wabunge tuko hivyo. Kwa hivyo sisi hatuna mambo yoyote, Your Excellency, we are loyal.
Gachagua, who was speaking in Kesses, Uasin Gishu County during a women and youth empowerment event, accused leaders close to the head of state of harboring a plan to destabilize the Mount Kenya region. Gachagua lectured Ruto's allies, who he did not single out, asking them to readjust their priorities and focus on ensuring the success of Ruto's regime.
Tunaomba heshima kidogo. Msijaribu kutupangia siasa ya Mlima Kenya na kutupangia uongozi wa Mlima Kenya. Nyinyi mpange siasa yenu na uongozi wenu. Siku Rais William Ruto atastaafu after 10 years, sisi hatutaingilia vile mnataka kupanga, nyinyi mtapanga wenyewe. Siasa huko kwetu hamwezani nayo, ni ngumu sana. Huko ya mlima ni ngumu sana.
Kama utapigiwa kelele ujue kiti yako ni bure. Lakini kama kiti yako ni tamu, lazima watu wakuwe wanang'ang'ania, wanataka hiyo utamu yenye wewe unasikia kukalia hiyo kiti.
Na tuendelee kuheshimu viongozi. Na ni vizuri tujue kule tulitoka kwa milima na mahali tuko, tunatambua rais wetu na naibu wake, wasitushikilie twende hatua hiyo ingine.
Usiende kuvua samaki ambaye tayari iko kwa kikapu. Kwenda tafuta samaki ingine baharini. Kiti ya deputy president tayari iko kikapu ya Mlima Kenya.
He was, however, careful not to take on his boss, reiterating his commitment to the head of state. In his own words, he and President Ruto are not at loggerheads and such talk is mere politics.
Let us leaders here, a few, and there are few people who have proximity to the president. Wamefura, wamekuwa na kiburi mingi. Wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima ati wapange viongozi ya mlima. Sisi hatuwezi panga viongozi ya bonde la ufa, lazima tuheshimu nyinyi.
Naibu wa rais ambaye saa hizi ndio rais, alipokuwa deputy president from 2013, he went through many things, hata yenye wewe sasa hujafikia, many things.
Innocent Ogaro, KTN News.
Thank you, Innocent, for that report. Meanwhile, Azimio leaders have cautioned the government against